Hi ladies and gentlemen, so guys, huyu mtoto mwenye mnaona hapa anaitwa Grace Nyaguthi Wawira. Ni wa kutoka kule Mathira constituency, place inaitwa Kiagi. Mamake anaitwa Eva Nimo. Sasa huyu mtoto alipotea July date 30th. Wazazi walikuwa wanamtafuta wakimtafuta wakasema tutampata tu akiwa hai. Lakini leo ikiwa date, leo ni date 7, 6 of August ndio mtoto amepatikana pale River Ragati akiwa amekufa. Kuna kitu nitasema, kikulacho kinguoni mwako. Huyu mamake Grace anaitwa Eva Nimo. Eva Nimo ndio mamake huyu mtoto, na ni juzi tu amepoteza mtoto mwingine na akapatikana kama amekufa. Huyu ni mtoto wa pili sasa kupoteza na kupatikana kama amekufa. If you are wise enough, you can connect or else you can join the dots. Huyo ni mtu mwenye anafuatilia maisha ya Eva Nimo. That is the real devil. That is the real devil. And again guys, huyu mtoto ni mtoto wa kike. Wewe unafikiria huyu mtoto amepitia yepi? Unafikiria huyu mtoto ni kipi alichokipitia ndio auliwe? Huyu mtoto nimewaambia alipotea July date 30. Amepatikana leo. Amekuwa akitafutwa akitafuta. What did they do to this young innocent soul? Ndio sasa akufe. Are you still connecting the dots? Okay, fine, my darlings. What can you say about Eva Nimo? If you were to give her an advice, which advice can you give her? Mimi nitasema mwenye ameua huyu mtoto ni a very close person. Either family member, relative, cousins, whatever, neighbor. Huyu ni mtu wa hapa karibu mwenye amehusika na mauaji ya Grace Nyaguthi. Na ningetaka kusema hivi, vile Eva Nimo alipoteza mtoto wa kwanza, yaani mtoto wake wa kwanza akakufa. Juu alikufa kwa njia tatanishi, angeingia aangalie ni nini kinamkula. Unaona saa hii amepoteza huyo mwingine. What do you think will happen? Because I see what I can see, naona wenye wanaua watoto wa Nimo Eva wako, yani they are after something. Saa hii wameshafanikisha kila kitu. I'm very sure wanafurahia, wanasema yes, we are the, you know the language they always use. Na Eva Nimo, what I can tell you, angalia ile sako yako. Unaona wale watu unacheka na wao. Those people, they know what is happening with you. They know chenye kina kukula very well. Mimi hata nauliza, kama kweli ni mtu amekuwa na grudge na Eva Nimo, si angedeal tu na Eva Nimo peke yake, lakini asiingililie watoto wenye wako innocent. Wallahi bilahi, unaua watoto wawili wa mtu. Unaua wa kwanza, unaua wa pili, na hata una huruma. Na wewe ni binadamu. Who are you to analyze someone life?
Unajua mimi hiyo kitu imeniuma. I feel like hawa watoto ni kama watoto wangu. Wewe mtazamaji wangu wenye unawatch hii video, unafikiria ni kwa nini watoto wa Evanimo wanauliwa? Unafikiria ni nini hiyo yenye anaitishwa? Is it all about matrimonial status? Is it about friendship? Why is it that ni yeye tu? Hmm? Na wewe kwani hauna huruma mwenye ameua huyo mtoto? Unachukua mtoto wa kwanza unamuua, mtoto anazikwa. Hata hamwezi goja huyu mama apone, mtoto wa pili ndio huyo mnamchukua, yaani mnamwacha hivyo. Eh? Tuambieni what you are up to. Tuambieni chenye mnataka kufanya next. DCI should investigate this. Na DCI wakuange serious saa zingine. Kupoteza mtoto sio kitu rahisi. Mtoto anapotea in a mysterious way. Si macho zinakuanga za kuonyesha mwenye vile kulienda. Si muende tu mchukue nini za macho muangalie mtoto alifanya nini, ni nani alimtendea hikyo kitendo. Hata kama ni milioni mnataka, sisi kama Wakenya tutachanga. At least huyu mama asifanyiwe hivyo tena. Hata mtu anaweza ogopa kuzaa manze. Watoto wawili wanauliwa, wanauliwa na hujui kwa nini wanauliwa. Wanachukuliwa tu hapo nje wakicheza, watoto wanaenda wanapatikana wakiwa wamerushwa kwa mito kama wamekufa. Aish, Wakenya hamna huruma. Unashinda ukicheka na watu ukiwaambia siri zako za ndani, kumbe wanaenda kukuchimba. Hey, shadala. Eish. I've never ever in my life experienced this. Huyu mama nyinyi mnafikiria saa hii ako wapi? Hata mnaweza fanya mtu akuwe mwenda wazimu bana. Wakenya kwani hamuna huruma? Hamuna huruma. Mchukue mtoto wa kwanza muue, mchukue mtoto wa pili muue. Hatujui kama mtakuja sasa, mtakujia mama yao mumuue. Kwani mko na mission gani? Ni huyu mama amewakosea, ni kosa gani yenye haiwezi ikasamehewa? Wale huyu mama mumemweka kidonda, hicho kidonda hata sijui kama itawahi pona. Who are you? Unachukua mtoto wa wenyewe unaenda unamtesa, unamtesa, unamtesa mpaka unamuua. Eish. Na ukiona mtoto akiuliwa, ujue hao ni watu wenye walikuwa wanajulikana na huyo mtoto. Definitely kama hawangekuwa wanajulikana na huyo mtoto, wangeenda maybe kama ni kulala na yeye, walale na yeye alafu wamwachilie. Lakini juu huyo mtoto alijua hawa watu, wana hawa watu wakajua tukiachilia huyu mtoto ataenda kutusema, wacha tumumalize. Definitely guys. Aish, huyo mama manze, ai mama, aish. Uchungu wa mzazi, uchungu wa mtoto mnaujua kweli? Vile mama anaendanga kujifungua kwa labor ward, inakuanga ni either kifo ama usurvive. Alafu nyinyi mnachukua watoto wa wenyewe mnaua. Guys, what do you think about Grace Nyanguthii na mamake Evanimo? Why do you think watoto wake wote wawili wameuliwa? Hapa chini kwa comments.